Ni Jumapili ya tarehe 11 mwezi wa 7, nikukaribisha katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, sehemu ambayo tunatupia jicho kunako kurasa za mbele za magazeti ya Tanzania na kutazama habari ambazo zimepewa kipaumbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni TOKAZAMANI TV. Ni kushukuru kwa kutuchagua. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la TOKAZAMANI TV. Moja kwa moja tuanze udukuzi wa vichwa vya habari Jumapili leo kwa kulitazama gazeti lako la Mwananchi lenyewe. Habari iliyopewa kipaumbele ni Diallo afunguka, CCM ya mjibu, aeleza alivyopitia magumu kuidai CCM. Lubinga asema hajatumwa, ana upungufu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika maajabu matokeo ya kidato cha sita, Kanosa fedha Kisimiri, Dareda zafanya kweli, Tabora Boys moto, wasichana nao hawashikiki. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Kumbuka hii ni taarifa ya matokeo ya kidato cha sita. Gazeti la Mwananchi limeandika Gwajima, watu 408 wanaugua COVID-19 nchini. Ndani imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele, ibomoa bomoa sasa kuibua mazito da. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika ziara ya Dr. Mwinyi yaondoka na vigogo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika msiba wa kaya waacha simanzi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tulitazame sasa gazeti la Zanzibar Leo. Jumapili ya leo, Zanzibar Leo limeandika Rais amaliza ziara mikoa ya Unguja, ang'oa wakurugenzi watendaji wasimamishwa ni kwa kushindwa kuwajibika, wengine awapa muda. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi ateua atengua. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Jipatie nakala yako ili upate kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Sasa ninalo gazeti la Nipashe lenyewe Nipashe Jumapili leo, habari iliyopewa kipaumbele ni KIKONGWE miaka 99 azikwa bila kichwa, polisi wachunguza kauli ya mkwe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe limeandika wagonjwa wa korona Tanzania wafikia 400, chanjo yaanza kutolewa Zanzibar. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3. Undani wa matokeo mtihani kidato cha sita. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe Mwanga wa Jamii yaliyomo limeandika bibi alivyoambukizwa VVU na mjukuu wake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Rais Mwinyi awatengua wakurugenzi. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe michezo limeandika Simba kutwaa ubingwa leo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika tokea Simba ofisini. Hii imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 13. Italia versus England finali ya kibabe Euro 2020 ni katika ukurasa wa 22 umeandikwa kwa urefu zaidi habari hizi. Jipatia nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo sasa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la lenye limeandikwa wagonjwa wa korona wafikia 408 nchini, 284 kati ya hao ni mahututi wanapumulia mashine za oksijeni. Wananchi wasisitizwa kuchukua tahadhari za kujikinga. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika matokeo kidato cha sita, shule za serikali za ng'ara, shule 4 za serikali zaingia 10 bora kitaifa, Kisimiri ikiwa ya kwanza. Wanafunzi 6 kati ya 10 walioongoza kitaifa wanatoka katika shule za serikali. Singida, Lindi, Mara wang'ara kwa ufaulu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Rais Samia mgeni rasmi mdahalo wa kumbukizi ya Mkapa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Dr. Mwinyi acharuka Zanzibar.
Amecharukaje? Ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari umeandika kwa urefu zaidi habari hizi, na hivi ndivyo ambavyo nimeandika Jamvi la Habari Jumapili ya leo. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuegeukie sasa magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo. Ninalo gazeti la Mwanaspoti. Katakiwa ya michezo na burudani lenyewe limeandika kisa Yanga, Mo Gomez wateta mazito, watumia saa 3 mapema dili za kibabe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Yanga yazidi kunoga, wazungu kuongeza mamilioni, Yakuba kumekucha, Hels aanika kila kitu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika fainali NBA ubabe ubabe, moto utawaka. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika Euro 2020 leo Jumapili, Italia versus England saa 4 kamili usiku Wembley. Hii ni fainali ya Euro 2020. Simba versus Coastal Union leo Jumapili saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Lakini habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni kijarida cha Euro Special ndani, Man United ya komaa na Ken. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika Zuma aibua vita mpya. Vita gani hiyo? Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Sports Extra Jumapili ya leo lenyewe limeandika milioni 160 za sajili kipa wa kimataifa Yanga. Kipa gani huyo? Undani umeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Gazeti la Sport Extra limeandika rekodi mpya inawekwa ni Simba versus Coastal Union, mechi 11 Coastal ushindi mechi 1, sare 4, Simba wakishinda mechi 6. Morrison aondolewa Simba kwa nini? Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Sports Extra limeandika Yanga SC yataja warithi wa Lamine na Sapong. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yaichungulia Simba yapiga mkwara. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Sports Extra. Sports Extra likiandika fainali ya kihistoria ni Italia versus England. Habari zimeandikwa kwa urefu zaidi katika gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari Jumapili ya leo. Jina langu ni Shekhani Mzaina. Nikushukuru kwa kutuchagua. Usisahau kutufuata katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV.